Yes, hii ni JAhctive TV, bado uko nasi unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Heshima kwako na shukrani kwako mtazamaji wa channel hii. Asante kwa kuendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Mchango wako ni wa thamani kabisa, tunautambua. Naendelea kushare channel hii kwa ndugu jamaa na rafiki, ili basi aendelee kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV, na miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuzimimina hapa kupitia JAhctive TV. Kubwa na la zaidi, kama tufahamuvyo kwamba vilabu vya Simba, Yanga, Azam pamoja na Kipanga vinaliwakilisha taifa letu katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha hapa klabu ya Simba na Yanga ni katika klabu bingwa barani Afrika, wakati Azam na Kipanga Football Club wakirindima katika kombe la shirikisho barani Afrika. Basi mengi zaidi yanazungumzwa, lakini michezo miwili mikubwa ya Jumapili hii ya Oktoba 16 kati ya Simba pamoja na Yanga ni michezo ambayo inataraji kutazamwa zaidi, hususani ule wa Yanga pale nchini Sudan dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao unataraji kuwa mgumu kweli kweli, kwa sababu bado hakuna hatima ya kujua ni nani ambaye atafuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Simba tayari wakitakata kwa mabao 3-1 pale nchini Angola, Luanda, dhidi ya De Agosto. Mchezo wa marejeano hapa Dar es Salaam unatazamwa kuwa mchezo mkubwa na wa aina yake, lakini itakuwa ni mchezo wa rekodi kwa Simba kutokana pia na De Agosto tayari wameshakubali kulazwa mabao 3 wakiwa nyumbani. Sasa mengi zaidi hapa yanazungumzwa ni kuhusiana na klabu ya Simba ikitakiwa isibweteke kuelekea katika mchezo huu ambao Simba tayari wanachukulia kama wameshafuzu, ama Simba wanaonekana kama wameshafuzu, lakini bado wakitakiwa wasibweteke katika mchezo huo, kwani inaelezwa kwamba awali pia tunafahamu kwamba Simba waliweza kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwao, lakini mara baada ya kurudi Dar es Salaam Simba iliondolewa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kunyukwa mabao 3 katika hali ya kustaajabisha ambayo haikutaraji kutokea katika wakati kama ule. Simba inahitaji matokeo ya ushindi au sare yoyote katika mchezo wa marudiano dhidi ya Premiero De Agosto Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili ifuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati refa mwenye historia mbaya na Simba Abongile Tom kutoka Afrika ya Kusini ndiye ametajwa kuwa mwamuzi wa mchezo huo na Pilato katika mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika Jumapili hii katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Abongile mwenye umri wa miaka 30 ndiye aliyechezesha mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya mashindano haya ya Oktoba 24 mwaka 2021 ambayo Simba ilipoteza nyumbani kwa mabao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Matokeo hayo yalifanya Simba itupwe nje ya mashindano hayo baada ya Jwaneng Galaxy kunufaika na kanuni ya bao la ugenini, wakati yakifanya matokeo ya jumla ya mechi mbili baina yao kuwa sare ya mabao 3-3 kufuatia Simba kushinda mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza wa ugenini kule Botswana. Kwa hiyo hali inaonekana ni tete baada ya kusikika basi mwamuzi huyu atakuja kuwa Pilato wa mchezo, mwamuzi ambaye pia alikuwa na historia mbaya katika mchezo huu ambapo Simba tayari walikuwa wamejihakikishia kufuzu katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa baada ya kushinda mabao 2-0 nchini Botswana dhidi ya Jwaneng. Mambo yalikuja kubadilika katika dimba la Benjamin Mkapa wakati Jwaneng wakishinda mabao 3-1, jambo ambalo lilofanya Jwaneng kufuzu kwa kanuni ya mabao 3 ambayo waliweza kuyapata ugenini, wakati Simba wakipata mawili ugenini kule nchini Botswana. Simba inapaswa kuwa makini sana na refa huyo, kwani amekuwa na historia ya kumwaga kadi katika michezo anayoichezesha, lakini katika mechi tatu za mwisho za mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo refa huyo amechezesha, ametoa jumla ya kadi 16, ambapo kati ya hizo nyekundu ni moja na kadi za njano zikiwa ni 15. Lakini katika mchezo wa Jumapili hiyo ni kwamba Abongile Tom atasaidiwa na refa msaidizi namba 1 Kagra Mokena na mwamuzi msaidizi namba 2 Moket Molekoa na refa wa akiba akipangwa kuwa Loksolo Badi, wote wakitokea Afrika Kusini. Kamishna wa mechi hiyo ni Louise Blaze Medeline kutoka Shelisheli, huku Jean Claude Birushashu kutoka Burundi akipangwa kuwa mtathmini wa marefa. Lakini Daktari Limbanga Manfred Kinyero kutoka Tanzania ndiye atakuwa ofisa wa kusimamia vipimo vya Uviko 19, mambo yakipangwa kwenda hivyo kabisa. Kwa hiyo Simba wanashauriwa basi kuwa makini juu ya refa huyo ambaye anataraji kusimamia kandanda ama mtanange huo, lakini akionekana ni mahiri, mtaalamu wa kumwaga ama kugawa kadi kama njugu, akitoa kadi 16 katika michezo mitatu ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo tayari amekwisha kuichezesha. Wakati huo mshambuliaji wa klabu ya Simba Mzambia kipenzi cha wanasimba Moses Phiri ametoa angalizo zito kwa wachezaji wenzie na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo wa marudiano dhidi ya De Agosto, akisema kwamba wasibweteke na matokeo ya ushindi wa ugenini wa mabao 3-1, kwani katika michuano hiyo uzoefu unaonesha lolote linaweza kutokea katika muda wowote, iwe nyumbani ama ugenini, na kubaki na majuto makubwa, huku akiwasisitiza wachezaji wenzake kwamba kila mmoja kwa nafasi yake apambane kuongeza ushindi kwenye mchezo wa marudiano na kujidhatiti mpaka kipenga cha mwisho kipulizwe, na wajihakikishie kwamba wamekamilisha kazi moja ya kufuzu makundi ndipo waanze mipango mingine. Nyota huyo aliyefunga bao moja katika ushindi huo wa ugenini dhidi ya De Agosto amesema bado wana kazi kubwa ya kufanya ili kuendeleza kiwango bora wakati watakaporudiana na wapinzani hao siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Phiri ambaye kwenye mitandao ya thamani ya wachezaji anasema anauzwa kwa shilingi milioni 226 amesema ushindi huo umewapa morali kubwa na ni ngumu sana kushinda ugenini hasa kwenye michuano mikubwa kama hii ya Afrika, lakini kikubwa ambacho kimetubeba ni kila mchezaji wetu kujitoa zaidi kwa ajili ya timu, jambo ambalo limetupa tulichokikusudia. Amezungumza pia Moses Phiri ambaye amewahi kuchezea timu za Ureno pamoja na Zambia. Kwa hiyo star huyo ambaye ni usajili wa kwanza kwenye timu hiyo msimu huu akitokea Zanaco ya kwao akiitumikia, alifunga mabao 14 msimu wa mwisho, na aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Ismail Aden Rage aliwapongeza wachezaji, mashabiki wajitokeze kwa wingi kushangilia timu hiyo na wasione kazi imeisha, bali wajue lolote linaweza kutokea. Lengo kubwa la Simba msimu huu ni kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kusota kwenye robo fainali kwa misimu kadhaa mfululizo, Simba akibainisha kwamba lengo lao sasa wanaitaka nusu fainali. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huu wa Simba na De Agosto marudiano? Share nasi komenti yako hapa. Hakikisha una subscribe channel hii, endelea kuishare na kwa wengine waendelee kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu tumekuchagua na tutakuhudumia.